Ni kitu gani ambacho unavaa katika mikono, shingoni ama katika sehemu mbalimbali ya mwili chenye thamani zaidi ambacho umewahi kukinunua? Jux yeye ni wa miongoni mwa star ambao wanapenda sana kuvaa cheni, kuvaa saa kali na nini. So nimemuuliza ni saa gani ambayo ni ya thamani zaidi ambayo anayoivaa na ina thamani ya kiasi gani. Hiki ndicho alichoniambia.
Nilipewa ni Hublot.
Oh, hatari.
Hiyo nilipewa zawadi hiyo. Kuna mtu aliniletea zawadi.
Oh.
That's my expensive watch. Dola kama 12,000 hivi.
Ai.
Yeah.
Hiyo ni saa tu mzee.
Yeah, ni zawadi nililetewa, ni saa tu.
Okay, dola 12,000 ni mtaji mkubwa sana kwa kijana wa Tanzania. Yaani ni big business, I'm telling you.
Mno. Yeah, yani tena kama mimi mfanya biashara, yani hiyo hela yani dai bwana ni nyingi sana.
Yeah. Okay.
Lakini sometimes inabidi uwe tuna vitu kama vile unasema bwana kama hivyo imekuja, yani inakuwepo bwana na mimi kitu fulani, tena imekuja kwa mtu ambaye amekupa mtu fulani ambaye bwana you can have this.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo saa yangu expensive katika saa zangu zote.
Okay. Kiasi hicho ni zaidi ya shilingi milioni 26. Kama nilivyosema ni kwamba milioni 26 ukipata mtu unaweza ukafanya biashara kubwa sana ambayo kama ukiwa mjanja basi hiyo inaweza ikawa ndio safari ya mafanikio na pengine kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakaitwa wenye fedha kama ukiwa na akili ya ujasiriamali. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.